Bwana, hebu tuzungumze na mwenye kijiwe chake hapa. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Hebu wakumbushe watu unaitwa nani?
Mimi naitwa Karim Ngozoma, shabiki wa Yanga hapa Mabibo.
Wewe shabiki?
Shabiki wa Yanga lialia kabisa.
Unalia kabisa.
Nalia kabisa, nimelia sana.
Yanga ikifungwa wewe unalia.
Nalia wewe ni sasa hivi hata mwili wangu umenawili.
Kwa sababu ya Yanga?
Yanga inanipa raha mzee.
Kwamba hapo ndio shanawili.
Na enjoy na nawili miaka 4 nyuma sikuwa hivi bwana. Sikuwa hivi kabisa.
Sawa Ngozoma. Bwana, tuambie sasa, umechukua kombe la ligi kuu, umechukua CRDB Bank Federation Cup. Hebu tuambie kama shabiki wangu, ukikaa katika kijiwe hapa, kuna yoyote tena anapaza sauti zaidi yako?
Hapa sasa hivi kilichobaki hapa kupeana ushauri tu, kwa sababu sasa hivi sisi watu wa Yanga kazi yetu kuwapa ushauri watu wa Simba ili upinzani wetu urudi, kwa sababu ligi bwana bila Simba ligi inapooza, kwa sababu mtu unaweza mkaenda sasa hivi tunaongea vizuri kwenye usajili, lakini ligi ikianza mechi ya tatu tu mtu anaanza kupanga mpango ya msimu unaokuja, ule msimu tena anakuambia bwana huu tena mshachukua. Sasa sisi sasa hivi mambo hatuyataki bwana, tunawaomba watulie viongozi wao, kama hivyo wanavyoanza kuwekana wekana sawa, ndivyo taratibu za mpira zilivyo. Mtu kama sehemu tumewekeana malengo, hajafikisha malengo, asogee aje mwingine tuangalie future ambition yake inasemaje, huenda na hao kidogo nafasi ya pili wakarudi. Maana sasa kutoka wa pili mpaka kwa watatu mimi nakwenda sasa hivi na adhabu, na kaja watatu mwingine kaenda wa pili. Mimi nipo sehemu yangu ile ile, nimestiki mtu wa kwanza. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachofanya kumshauri wana Simba, kwa sababu mkubwa mwenzangu, mimi siwezi kukosea na siwezi kukosa kumpa sifa zake, kwa sababu miongoni mwa mimi kufanya vizuri kimataifa, yeye naye chachu yake imesaidia mimi kunipeleka pale nilipofikia. Kwa hiyo
Hebu fafanua vizuri hapo kwanza.
nafafanua kwa sababu gani? Unajua chachu ya Simba alikuwa anaifanya kimataifa ndio imetuamsha sisi Yanga. Kwa sababu sisi Yanga tulibweteka. Sisi kuchukua kombe hivi mara tatu mara nne sio mara ya kwanza. Ni miaka hata miaka ya nyuma tulishafanya hivi, tushachukua kombe mara tatu mfululizo. Lakini tukaenda kimataifa tulikuwa tunafungwa mechi ya kwanza ya pili tunarudi. Lakini baada ya mpinzani wangu kuchukua makombe na kurekebisha yale makosa ya kimataifa, na mimi nikaona hapana. Kama yeye anaweza mimi nashindwaje? Alafu hiyo ukiangalia Doto mimi mtu mzima kulwa. Kwa hiyo nikafocus, nikaweka akili yangu timamu, nikafanya mambo yangu, nikatengeneza timu, benchi la ufundi, viongozi kamili, kina engineer Hersi, hatimaye nikafika sehemu ambayo yeye alipofika. Na asipoangalia namwacha hapa hapa mzee.
Hebu tulia hapo hapo Ngozoma. Hebu ngoja tumsogeze huyu bwana na jezi yake kabisa ya Simba. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba.
Yes, shabiki.
Hebu tukumbushe jina lako.
Anaitwa Madega.
Bwana Karim hapa kwanza amekubali ya kwamba Simba Sports ndio ilitoa chachu ya kuishawishi Yanga na yenyewe ipambane ifike ambako sasa hivi na yenyewe inatamba tamba. Hebu unalizungumziaje hili kwanza?
Yeah, ni kweli kama alivyosema ndugu yangu Karimu kwamba ni kweli Simba ikiwepo kiongozi wetu Mohamed Dewji ambaye ndo ameweza kuleta chachu ya kuweza kuamsha mpira kwa ujumla wa Tanzania. Kwa maana hiyo kama mwenzangu alikubali, yes, haina doubt kwenye hilo.
Unafikiri mwaka huu msimu huu uliomalizika mmeteleza wapi?
Bwana, msimu uliomalizika naweza kusema tumefaulu sehemu nyingi kiutendaji kiujumla, kwa maana kuanzia kwenye uongozi, kuanzia kiwachezaji, aina ya usajili wa wachezaji, aina ufaitiziaji wa mechi hadi mechi. Yani naweza nikasema kwamba hii yote naweza nikasema sababu ni matunda ya wanachama wenyewe ambao walioyajenga mpaka tumefikia hapa tulipofikia. Kwa mimi binafsi nilikuwa naamini kabisa Simba huku tunaelekea kwenye kuporomoka. Kwa namna gani? Kuna wanachama ambao wenye mvuto wanaweza kukaa kwenye media, ambao wanaweza kaongea jambo likawafikia viongozi ama likawafikia watu ambao wa juu, sisi ambao tulikuwepo chini tukawasupport. Mfano mtu kama kuna wanachama ambao wakubwa wakubwa naweza nikawataja kwamba kina Dr. Mohamed, kina nani huyu, kina Kigwangalla, kwamba hawa watu wana uwezo wa kusimama sehemu wa kusema kwamba huyu hatumtaki. Kwa maana kwamba tunacholalamika sasa hivi asilimia kubwa unakuta usajili timu hivyo, lakini tunashindwa kuangalia mambo ya msingi, mfano kwamba ni kadi za wanachama za Simba, kwamba hizi kadi za wanachama zina uwezo wa ku protect kwamba timu nzima, maanake blaza sikufichi, timu huwa inajengwa kutokana na wanachama wenyewe. Usajili wa wanachama ukiwa upo hai, wanachama wapya wanazidi kuongezeka, kwamba wanaweza kaenda kwenye mkutano sawa, wanachama wapya, sura mpya, kwa maana tunaweza kupata chachu na kupata viongozi wengine wapya. Blaza, mimi sikufichi, wanachama wa Simba sasa hivi takriban hata laki hawafiki blaza.
Hapo hapo umetaja usajili wa wanachama. Kuna kadi mbili, kuna kadi ya wanachama na mashabiki. Wewe niambie una kadi ipi?
Mimi kadi sina.
Kwa nini huna?
Kadi aina yote. Yes, sina kadi kutokana na aina yetu, mfumo wetu wa bro, sikumbuki lini mara mwisho kutoa kadi za Simba. Tukitoa za mshabiki, kadi za mwanachama, yani mimi ninachomaanisha mimi kadi ya mwanachama, kadi ya mshabiki haina kitu chochote. Haiwezi, kadi ya mshabiki huwezi kaenda kwenye uchaguzi.
Umeshafanya jitihada za kutafuta kadi ya wanachama?
Jitihada nimezitafuta sana. Nilipo mimi sehemu ambayo nilipo mimi, yupo ambaye mwanachama mwenzangu, mshabiki wa Simba mwenzangu, nampelekea malalamiko kila siku. Bro, kazi zetu sisi tunazohangaika, nipo lazima hata 200,000 nitoe. Natamani sana niweze kwenda kwenye mkutano, niweze kuchagua mtu aliyokuwa sahihi. Sisi bro tuko nje huku tunaweza tuna muono mkubwa sana kuangalia kwenye uongozi ambao kufanyaje wa kuendesha klabu yetu. Bro, leo mwanachama kila siku wale wale, hii inapelekea kwamba hata mtu ambaye anayetaka kumnunua mwanachama anaamini kwamba fulani yupo, fulani yupo, fulani yupo, ni sehemu yangu napitisha. Sio, umeelewa vizuri? Kwa maana tukipata wanachama mpya ambao wana uwezo wa kwenda kila siku kwenye, yani kila mwaka kwenda kwenye mikutano wapya, hiyo inapelekea kwamba kuto kujenga matabaka ambayo ya ununuzi wa wanachama kwenda kwenye uchaguzi.
Sawa. Filipo Cyprian huyu ni shabiki wa Simba Sports. Kwa kumalizia tu, Karim Ngozoma, kesho Young Africans ina mkutano mkuu ule wa mwaka. Pale ndo wanachama watapata fursa ya kuzungumza na rais wao. Una matarajio gani kutoka katika mkutano huu?
Sisi bwana, kwa sasa hivi mimi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu gani? Unajua sasa hivi kila kinachofanyika Yanga kipo kwenye protocol. Kwa sababu sasa hivi umeona kama shabiki wa Simba ndugu yangu hapa anacholalamikia. Analalamika kwamba yeye yuko Simba muda mrefu sana na anatamani na yeye kuwa mwanachama, lakini viongozi wa Simba kadi za wanachama mpya wameziweka pembeni, wanaendelea na zile zile kadi zao za kwenye vishina. Sisi kama Yanga kesho tuna wawakilishi wetu, unajua protocol zetu sisi tumeshachaguana kwenye matawi yetu, wapo wawakilishi wetu. Siku tukihitajika ile jumuiya wanachama wote twende, tunakwenda. Siku wakihitajika viongozi wetu ambao wa matawi kama katiba yetu inavyosema watakwenda, na uwezi kukuta kuna misuguano misuguano, migongano migongano kama upande wa pili. Mimi kwa sasa hivi ndugu yangu niendelee kutoa ushauri kwa wenzetu wa Simba, wakae watulie, watengeneze timu. Huyu jamaa ameongea vizuri sana. Kwanza sikutegemea kama ataongea vitu kama hivi vya msingi. Miaka yote mitatu minne nyuma tunashauriana mwenzangu, yeye kifika kipindi hiki, yeye kipindi chake cha kelele tu. Oh, katua Mkolombia, katua Mjamaika. Lakini safari hii naona kabadilika. Wanaanza nao kukua kimpira. Kwamba sisi tuliwaambia huyu engineer atawafundisha watu mpira. Sasa hivi kila shabiki wa Simba tunataka mchezaji kama Aziz Ki, tunataka kiongozi kama engineer. Washaelimika, washafundishika. Yeye mkubwa bado alikuwa anajiuliza Mazembe kafuata nini hapa, wakati yeye mwenyewe anacho cha kujifunza ndani ya Yanga, isipokuwa anaogopa kwenda Jangwani na timu yake yote kupata ushauri. Ushauri mmoja hapo ni huo. Umemsikia anacholalamikia huyo jamaa, kadi mpya. Sio ushasikia shabiki wa Yanga analalamika swala la kadi. Siku zote tukienda viwanjani tunashauriwa tupate kadi mpya. Yaani kadi zinatutafuta sisi, sio sisi tutafute kadi. Hayo tu mzee.
Filipo Cyprian huyu ni Karim Ngozoma, na alivyotangulia kusema mwanzo anasema hapa ndio mwili umekuja, yani hapa ndo kibonge hapa.
Mwili uko vizuri.
Kwa hivyo tukae hapa. Kutoka hapa Mabibo sokoni, Filipo Cyprian, mimi na mwenzangu Mohamed Mwishe tunamaliza hivyo.
Kushaikuwa kuna kiongozi wa Ngozoma,
Ngozoma Matundu.
kushaikuwa wa Yanga.
Yeah.